Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye mswada huu wa bima kwa wote. Jambo la kwanza niseme ninaunga mkono 100% kwa hili jambo kuja kufanyika kwenye wakati huu ambao ni wakati sahihi sana kwetu tunaona, kwa sababu ya yale ambayo nyuma tulikuwa tunaona ni changamoto, lakini kwa sasa yamepatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwanza anaenda kuandika historia kwa hili jambo kulipitisha kipindi ambacho yeye ni rais akiwa madarakani. Lakini pili, kwenye utekelezaji wa ilani, ukisoma ibara ya kwenye ilani iliyopita, ukisoma kwenye ibara ya 83, ibara ya 9D kutoa huduma kwa wote na ibara ya 83 kuimarisha mfumo wa bima wa afya nchini. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni goli na ni ushindi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yale tuliyoandika kwenye ilani sasa yanatekelezwa na yanaendelea kutekelezwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, nimpongeze Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Wizara na Moreli kwa jinsi ambavyo wamekuwa wavumilivu licha ya maneno na kauli za hapa kwenda juu, lakini amesimama imara kuhakikisha hili jambo hatimaye leo linafika hatua hii ambayo leo hii imefika. Lakini pia Wizara ya Fedha na wengine wote, baraza la mawaziri kwa hatua hii ambayo kuleta hapa. Mimi jambo langu lingine Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba Watanzania wanaotusikiliza, hili jambo sisi kama taifa kwanza tumechelewa. Hii ni ajenda ya kidunia, dunia nzima wanaenda kwenye bima afya kwa wote. Kwa hiyo kusiwepo na chama au mtu au mpotoshaji yoyote akamwambia Tanzania hili tumekosea. Huu ndio uso wa dunia unavyolitazama hili jambo kwa sasa. Wenzetu, majirani zetu Kenya wameshapitisha huu mswada, Zanzibar wameshapitisha huu mswada, tulibaki Tanzania. Na tulivyobaki tulikuwa na sababu za msingi, kwa sababu tulikuwa na vitu ambavyo watu wavipigia kelele na serikali imeshavichukua hatua. Jambo kubwa lilikuwa ni kufungamanisha bima afya na mambo ya vitambulisho na leseni na vitu vingine, lakini serikali imeona haja ya kuondoa hilo jambo. Lakini kitu kingine ilikuwa ni funding. Kwa kweli funding, watu walikuwa na changamoto kuangalia funding itatoka wapi, lakini nipongeze Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini na Wizara ya Afya kwa kuoanisha hivi vyanzo vya mapato ambavyo vinaenda kutusaidia kwenye utatuzi wa kero ya bima kwa wote, ambapo Watanzania wengi zaidi ya milioni 15 wanaenda kufaidika. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na wasiwasi hata upande wetu wa pili kumezungumza kwamba tumekosea kuweka hivi vyanzo. Hivi ndio vyanzo tulivyonavyo kwa sasa, lazima tuanze kama taifa kwenda mbele. Kuna mchangiaji alizungumza kutokea upande wa pili kwamba tumekosea kufanya hili jambo. Mimi naona tuko sahihi. Hatua ya kwanza tumeanza, hatua ya pili itafuatwa. Hili ni taifa letu, sisi sio kisiwa, lazima tusonge mbele kwenye swala la bima afya kwa wote, kwa sababu tofauti na hapo labda wangependekeza vyanzo gani ambavyo ni sahihi kuliko hivi ambavyo tuko navyo sasa. Kwa hiyo mimi naona serikali yangu iko imara na iko vizuri, vyanzo hivi ndio vyanzo sahihi na ndivyo ambavyo tulikuwa tunavitafuta Watanzania. Tuwe na uhakika pa kuanzia, haya mambo mengine yatakuja kufuata baadaye. Ombi langu lilikuwa ni moja, Mheshimiwa Spika. Swala la bima kwa wote sio swala la Ummy Mwalimu. Swala la bima kwa wote sio swala la Wizara ya Afya peke yake. Swala la bima kwa wote ni swala la wizara zaidi ya tatu. Hapo namzungumzia Ummy Mwalimu leo, lakini kuna TAMISEMI wanaenda kuajiri watumishi. Lakini pia kuna Wizara ya Fedha anaenda kukusanya mapato kwa maana ya betting na hivyo vipodozi. Niombe tusilitazame hili swala kama ni la Ummy Mwalimu wa Wizara ya Afya peke yake. Ummy ameanza, sisi wengine na wizara zingine wasimwachie mzigo huu Ummy Mwalimu peke yake. Kwa sababu ili swala la bima afya kwa wote lifanye kazi, lazima ajira ziwepo, kwa sababu kuna changamoto. Ukienda Makete kule Uganga unakuta mtumishi huko mmoja kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati. Tukiwa na huu mchakato wa kutokuwa na watumishi wa kutosha kwenye hivi vituo vya afya na zahanati, hili swala litaendelea kuonekana ni kero kwa wananchi. Kwa hiyo ni vema Wizara ya TAMISEMI ikalichukua hili jambo, kwa sababu wao wana wajibu wa kuajiri watumishi, wakaisaidia Wizara ya Afya, wakaisaidia serikali, wakamsaidia Mheshimiwa Rais kuajiri watumishi wengi ili waweze kulisaidia taifa letu na baadaye ionekane umuhimu wa hili jambo ambalo tunalifanya. Lakini kitu kingine Mheshimiwa Spika, ni swala la elimu. Taifa letu lina changamoto la kupotosha umma. Upotoshaji umekuwa ni mkubwa. Sijui changamoto ni kwamba mizani aidha haijabalance. Kakaangu Mola leo anasema na changamoto, watu wenye akili huwa wanateseka sana kwa pale wanapokutana na watu ambao wana changamoto ya kupotosha potosha mambo.
Hili jambo, Mheshimiwa Ummy, saizi kuna watu watajitokeza kuanza kulipotosha au kuonyesha kwamba haliwezekani au kuonekana kama serikali imeamua kitu tofauti. Ni vema sasa serikali ikachukua hatua kwenda huko chini, grassroots level kabisa. Mikutano, sisi wabunge tuna wajibu wa kuelimisha, lakini watendaji wa serikali, wakurugenzi na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, kuwaelimisha wananchi umuhimu wa hili jambo kama taifa letu ili tuweze kuvuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Ummy, niombe kabisa kwamba wizara ina haja sasa ya kuanza kujenga elimu na kutoa elimu kwa nguvu ili wapotoshaji wengine wasipate nafasi ya kudanganya umma. Lakini kitu kingine ni upatikanaji wa madawa. Hili jambo ni lazima tuliboreshe. Mheshimiwa Ummy, tunahitaji sana ili bima afya kwa wote iweze kufanya vizuri, ni lazima upatikanaji wa madawa pia uweze kuendana na kasi ya hili jambo linavyokwenda. Kumekuwa na changamoto MCD, muda mwingine halmashauri zinatuma fedha kwa ajili ya kununua dawa zinachelewa. Sasa ili na sisi tupate kuzungumza na wananchi vizuri, ni vema dawa zikapatikana kwa wakati, lakini zikapatikana kwa wingi, ili hili jambo tunavyoenda kulijengea hoja pia kwa wananchi liweze kupata baraka na liweze kupata muono wa pamoja na baadaye likawa na faida kubwa. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala la kwamba tumeona hapa vyanzo ni vingi, kwamba kuna betting, kuna vipodozi, soft drink na hard drinks tumeziona hapa. Ni fedha sasa kukawa na wizara ikawa na akaunti moja kwa ajili ya kusimamia hili jambo la bima ya afya. Hizi fedha zote zikiwa na akaunti moja, na ikipendeza Wizara ya Afya yenyewe, kwa sababu mzigo wake sio mkubwa sana, wakisimamia litakuwa na tija ili tuweze kufanya na kufanya follow up kujua maendeleo ya mfuko wetu wa bima ya afya ukoje. Mheshimiwa Spika, mimi sina mambo mengi, lakini niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hili aliloliamua. Sisi kama wabunge tunaandika historia kwa wakati mwingine kwenda kupitisha jambo lenye tija na maslahi kwa taifa, lakini hii ni token ya ushindi wa Chama Mapinduzi kuelekea 2025. Hakuna mtu atasimama kinyume na hili jambo kwa sababu linaenda kufanikiwa na kwa sababu pia limekuja katika mlengo mzuri. Kwa hiyo nimpongeze sana wizara, nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini nimpongeze Mheshimiwa wabunge kwa kuendelea kuunga mkono. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Makete na wote ambao wanatusikiliza tunaunga mkono jitihada za serikali. Asante sana.